Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Ya, kama ilivyo kawaida tunaendelea katika sehemu yetu ya 11 ndani ya story yetu hii nzuri kabisa Najuta kujiunga na Freemason, na imani umejifunza mambo mengi sana. Nashukuru sana kwa ambao mnanipigia simu, lakini kabla tujaendelea katika sehemu yetu ya 11, nachokuomba tu ni kuhase kitu fulani. Ukienda katika sehemu ya comment, pindi tu nitakapokuwa nimeweka sehemu hii ya 11, basi ukienda katika sehemu ya comment utaona nimekuwekea linki ambayo linki hii basi moja kwa moja itakupeleka katika akaunti ambayo inaitwa Siri za Freemason. Basi hapo kuna video 4 ambazo nimekuwekea, ambazo video hizi zikimwonyesha Gwajima akizungumzia kuhusu Freemason, na hizi ni video ambazo Gwajima alitumwa na Freemason ajifanye kwamba yeye yupo kinyume na Freemason, hivyo ajifanye kama anatangaza na kwamba anawapiga. Basi hizo video zipo hapo nimekuwekea, na ninachokuomba tu mpenzi mtazamaji, usubscribe hiyo account, na kwa sababu baada ya muda nafikiri tutakuwa tumamia kule akaunti yetu hii. Mpenzi mtazamaji, naona tayari kuna baadhi ya watu wameanza kuiletea mambo ambayo sio, wakidai kwamba kwa nini natoa siri za watu wakubwa. Basi mpenzi mtazamaji, na kuomba please tuamie kule, yani ukigusa tu itakupeleka basi moja kwa moja. Subscribe pia mbele kabla hujafika kwenye hicho kidude chekundu cha kusubscribe, nyuma utaona hayo maandishi siri za Freemason, basi gusa. Ukigusa tu pale inakupeleka moja kwa moja katika akaunti hiyo, basi utaweza kutizama video hizo kwa makini kabisa. Na kuomba please wote tuhamie kule, na kila ukishatizama basi naomba uniachie comment yako pale au like video. Nitakuwa nimeshajua kwamba moja kwa moja sasa hivi ni watu wangapi wamehama na tuweze wote kwenda sawa. Hii akaunti itafungwa muda si mrefu, basi naomba wote tuhamie kule, na hakikisha wote mmeshahamia kule, basi sasa hii ita switch off, alafu tutaiwasha ile. Na naomba tuendelee moja kwa moja na sehemu yetu ya 11. Tunawapa sehemu ya 10 ambayo ilipoishia na ilishia hivi. Baada ya dada Margaret kutokewa na Lucifer kwenye ndoto na kupata fursa ya kumuuliza baadhi ya maswali, ingawaje ilikuwa ni ndoto, lakini haikumshawishi kuendelea kubaki kwenye chama. Hivyo aliamua kwenda kwa Lucifer kama itawezekana amrudishie mali zake alizonazo, japo fedha nyingi kashatumia kwenye starehe za kila aina. Aya, tunakwenda kuendelea na sehemu ya 11. Ni asubuhi na mapema, dada Margaret anaamka usingizini, huku akiwa na roho ya kukata tamaa kabisa na maisha, bila kujali mali alizonazo. Anaona ni bora kubaki fukara kuliko kuwa mtumwa wa shetani. Hali hii inatokana na kwamba Lucifer alipomtokea ndotoni kama mfuasi wake, alimweleza juu ya malengo yake baada ya Mwenyezi Mungu kuwachukua watu wake. Lucifer alimwambia dada Margaret kwamba chumba cha kuhesabia watu wa Mungu na watu wangu ni kaburini pekee, na hapo ndipo mwisho wa maamuzi ya mwanadamu. Hivyo basi, walio wangu wataanzia kupata mateso kaburini, na huko watatabishwa na dragoni, nyoka mwenye miguu ambaye hutembea huku akiwa anatema moto. Na kisha Mungu ataondoka na roho tu za watu wake, na sijui atazipeleka wapi. Ni maneno Lucifer aliyokuwa akimwambia dada Margaret katika njozi. Hakika maneno haya yalimuingia vyema dada Margaret na kumpa hofu. Ndiyo maana hana hamu ya kuishi tena katika ulimwengu wa laana.
Basi dada Margaret anachukua gari lake na kisha anaamua kumwendea kiongozi msaidizi wa Lucifer ili kumpa malalamiko yake yamfikie mtukufu Lucifer. Alipofika mlangoni katika Church of Satan, wafuasi wote wa Lucifer walianza kucheka. Ha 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 ha. Hii ni kwa sababu pete za Freemason alizokuwa amevaa dada Margaret zina mawasiliano moja kwa moja na Lucifer na pamoja na viongozi wake, hivyo wao walishayajua mawazo yake kabla hata hajafika, ndiyo maana wanamcheka. Margaret aliingia ndani kisha akaenda mbele ya kiongozi msaidizi wa Lucifer. Akachomoa pete, mkufu na fimbo ya Freemason na kumtupia kiongozi. Wakati huo dada Margaret alikuwa akitokwa na machozi. Alisema, mimi nimechoka kutumikishwa na Lucifer. Nimeua vikongwe wengi mno. Bado nimesababisha watu kuhukumiwa kifungo cha maisha jela. Isitoshe Lucifer ananitokea kwenye njozi na kuniambia yupo kwenye kampeni na Mungu. Sasa nasema gari lenu hilo hapo nje na nyumba niliyojenga sirudi huko tena. Wote walicheka. Kisha kiongozi msaidizi wa Lucifer akasema, mama, umesahau maagano yetu. Unajua maana ya kiapo? Hakika hatutakuacha mzima wewe. Ni lazima ufe. Dada Margaret alitoka mbio na kurudi zake nyumbani na kuwaacha wanacheka. Margaret hakurudi katika nyumba aliyojenga kwa fedha za Lucifer, bali alirudi nyumbani kwao kwa wazazi wake. Aliwaelezea mwanzo mwisho wa utajiri wake, kwa nini aliamua kuchukua maamuzi ya kuachana na Lucifer au Freemason. Wazazi wake walishangazwa sana na maneno ya mtoto wao Margaret. Nusura mama Mage amtwange mwanae nchi wa kichwa kama sio baba yake kumzuia. Mama Mage alishikwa na hasira kwa kuwa hakujua kuwa chakula wanachokula ni damu za watu zilizomwagika. Ndipo mtoto wao anapopata pesa. Basi waliamua kumsamehe mtoto wao kama amekiri na anataka kutoka huko, hivyo walimwambia alale, kesho yake watampeleka kwa askofu ili aende kuombewa. Usiku dada Mage alipokuwa amelala, alisikia sauti ya paka analia kama mtoto mchanga. Sauti hiyo ilikuwa ikitoka nyuma ya dirisha la chumba chake. Alitetemeka sana kwa sababu alijua nguvu ya Freemason sio ya mchezo mchezo. Akachukua blanketi lake akajifunika gubi gubi, lakini sauti ya paka huyo ilizidi kulia kwa huruma. Ilipita kama nusu saa hivi, sauti za paka yule zikawa zimeacha. Basi asubuhi dada Mage anaamka na kutazama kitandani kwake. Ghafla anaona kitambaa cheupe kilicholoa damu upande mmoja, huku upande mwingine ukibaki katika rangi yake. Alipigwa na butwa kwa kuona kitu kama kile, hivyo walichukua kitambaa kile yeye na wazazi wake hadi kwa askofu. Kufika kanisani, walimkuta askofu huyu akihubiri na kuponya watu wenye magonjwa mbalimbali. Dada Margaret alipokuwa amekaa, cha ajabu na cha kushangaza, eti aliona askofu huyo amevaa pete Zenye asili ya zile alizokuwa amevaa. Pia askofu huyu alikuwa akisoma Biblia kwa njia ya simu. Margaret akavuta kumbukumbu kwamba kuna wakati Lucifer na serikali yake walisema kwamba kuna mpango ambao umeanzia nchi za wenzetu wa kuhamasisha maneno ya Mungu katika simu ili mwisho wa siku wachapishaji wa Biblia na Kurani wakose soko. Hapo ndipo Lucifer atatumia simu hizo kuingiza maneno yake na kupoteza yale ya Mungu. Basi dada Margaret alijua wazi kwamba pale msaada hakuna. Na hapa ndo mwisho wa sehemu yetu ya 11. Na kuomba tu mpenzi mtazamaji, gusa hiyo linki na kuokea hapo katika sehemu ya comment moja kwa moja, mpenzi mtazamaji, itakupeleka moja kwa moja katika akaunti yetu mpya kabisa ya siri za Freemason. Hapo utakutana na siri zote za Freemason, nitaweka pale, sitogopa chochote, ingawaje katika akaunti hii naona wameanza kufanya mambo ya ajabu, lakini kule tayari kila kitu nimeshakiweka sawa, na hizo video ambazo nimekokea hapo basi itakuwa ndiyo kitambulisho cha kuifahamu akaunti yetu hii mpya. Niseme tu bye bye, na usisahau kucomment hapo ili wote tuweze kwenda sawa, tuhame wote kwa pamoja. Niseme tu bye bye.
Asante kwa kuichagua Siri za Bongo. Bonyeza subscribe kisha alama ya kengele.